Ili tufanye mwendelezo wa mafundisho ambayo tumekuwa tukifanya katika nyumba la Bwana, na ninawakaribisheni kila mmoja uweze kukaa vizuri kama makini, ili uweze kusikiliza sauti ya Bwana atatuambia nini siku hii ya leo. Najua kwamba wengi wangependa kuangalia ama kuifika siku hii, lakini kwa sababu ya shida mbalimbali, najua kwamba wengi wako katika mahospitali, wengi hata wameshalala usingizi wa mauti ambao hakuna kuamka mpaka wakati Kristo atakaporudi. Na ninawakaribisheni kwa sababu nyinyi mliopata heri muweze kufika siku hii ya leo, mko na bahati sana, nikiwemo pamoja nanyi. Kwa hivyo nawakaribisha sana katika siku hii ili tuweze kupambanua jinsi ambavyo Mungu ameweza kutuandalia tuweze kupata nini Mungu anataka tuweze kufanya wakati tunaendelea kufanya matengenezo. Na kama vile ambavyo ndugu yangu ameguzia hapa asubuhi, mambo mengi sana ambayo yanakwenda mrama katika maisha ya mwanamatengenezo. Karakta ya mwanamatengenezo inaharibika, msingi yake inaharibikia wapi? Pale ambapo amechagua kukula kila kitu ambacho anakutana nacho njiani. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu magonjwa mengi yanayomsumbua mwanadamu inatokana na kile ambacho anakula, na pia karakta ama tabia ambayo mwanadamu ameweza kujipatia, ameweza kuadapt, haitokani tu na chochote isipokuwa ni kwa chakula kile ambacho anatia wapi? Mdomoni. Na ndipo tunaposema kwamba tutengeneze karakta. Hakuna vile ambavyo unaweza niambia kwamba unatengeneza tabia na tabia yako ni kukula na kurarua kama vile mbwa ambavyo anararua kila kitu. Unajua kwamba dogi anakula kila kitu, anakula kila kitu. Kwa hivyo ningependa niweze kuanziwa katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5 aya yake ni ya 19 na 20, 21. Nafikiri itakuwa ni vizuri. Hebu tuangalie tabia ya mtu hujengwaje. Inajengwa kwa tabia ya kula kila kitu ama inajengwa kwa tabia ya kutulia, kuangalia kila ambacho unatia mdomoni, kama ni kweli inakuwa kizuri ndani ya mwili wako ama inaleta uharibifu ndani ya moyo ama ndani ya mwili yako. Hebu soma andiko hiyo tusikie.
Samani mwalimu, wa Galatia 5
19, 20, 21 hapo.
19, 20 na 20, 21.
Inasemaje?
Inasema Wagalatia haijafika. Oh, 5.
5, 5, 19 hadi 21.
Inasema, Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Inasemaje? Anasema kwamba matendo ya mwili, tunaongelea tabia, inatokana na nini? Inatokana na ulaji mbaya. Hebu soma.
Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, hayo ni ya kimwili.
ndiyo
Na katika tabia hiyo ya kimwili tumepata kwamba mojawapo ni ulafi. Ulafi ni nini? Ulafi ni kukula kila kitu, kutokuwa na kiasi. Hebu na tuombe, alafu tuanze somo. Vyakula inaletwa na nini? Inaletwa na vyakula. Utakaporarua kila kitu, utakapokula kila kitu, ujue ya kwamba mafikirio yako, tabia yako na pia kazi yako itakuwa imepotoka kwa ajili ya vile ambavyo unakula nini? Unakula kila kitu. Hebu nipatie kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana Aya ya kwanza, nafikiri aya ni kitabu kimoja tu. Ruka hapo aya ya pili. Inatuambia nini? Ehe, wa Yohana.
Mapenzi, mpenzi, naomba
Mpenzi. Soma vizuri, mpenzi.
Mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako,
Mpenzi. Ehe. Anasema kwamba naomba ufanikiwe kwa mambo yako yote na kuwa na nini?
na afya yako,
Na kuwa na afya yako,
kama vile roho yako ifanikiwavyo,
kama vile roho yako ifanye nini?
Ifanikiwavyo.
Ifanikiavyo. Sasa unapokuwa katika biashara yako, Mungu anasema kwamba uweze kufanya nini? Kufanikiwa. Unapofanya kazi yako, Mungu anasema kwamba ufanye nini? Ufanikiwe. Unapokuwa katika ndoa, unapokuwa katika familia yako, unapokuwa kiongozi ama unapoongoza watoto wako, Mungu anasema kwamba ufanye nini? Ufanikiwe. Lakini zaidi ya mno anasema kwamba ufanikiwe na ukuwe na afya yako. Kwa hivyo Mungu anatutakia nini? Anatutakia tukuwe na afya, kwa sababu anajua kwamba utakapokuwa na afya hata kazi yake itaenda mbele, kwa sababu sidhani ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ya Mungu akiwa mgonjwa, si ndivyo? Unaweza kufanya kazi ya Mungu ukiwa mgonjwa? Tunaambiwa kwamba tukuwe na afya zetu, na tutalindaje afya zetu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, ili uweze kufanikiwa katika familia yako, ili kuweza kufanikiwa katika biashara yako, ili kuweza kufanikiwa kwa mambo yako ya kidunia. Tutaweza kufanya nini ili tuweze kuitunza afya, tuweze kufanikiwa na mambo mengine ambayo tunafanya katika dunia hii? Tutaweza kufanya kazi gani? Tutafanya nini? Tutafanya nini ili tuweze kufanikiwa katika afya zetu? Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kukuwa na kiasi. Tuache ulafi, tuache mambo ya kubugia kila kitu ambacho kinapita nini? Kinapita mbele yetu. Hebu tuangalie sasa katika ulimwengu wa leo. Katika ulimwengu wa leo, Mungu alitupangia kile ambacho tutakula. Alitupangia kila ambacho mwanadamu anaweza kukitumia kenye kitampatia afya. Lakini kwa sababu ya ufumbuzi mengi, hebu nipatie kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 7 aya yake ni ya 29. Tunaambia kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mnyofu, akiwa mkamilifu. Lakini sasa mwanadamu ameweza kufanya mafumbuzi mengi. Mungu alikuwa na mpango ya kutupatia chakula ambacho kitatupatia afya. Na kwa sababu mwanadamu amepata mafumbuzi mengi, yeye ameenda an extra mile, ametengeneza vitu ambavyo kinamdhuru mwili wake. Hebu soma maandiko yetu tusikie.
Nasema katika 7:29 kitabu ni cha Mhubiri.
Inasemaje? Soma.
Tazama, hili tu nimeliona,
Ehe. Anasema kwamba hili tu nimeliona,
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
ati Mungu amemfanya mwanadamu akiwa mnyofu.
Mungu amemfanya mwanadamu akiwa mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi, mavumbuzi mengi.
Ehe. Ati wamebuni mavumbuzi mengi. Mavumbuzi mengi kama gani? Mungu anasema kwamba tuweze kukula vyakula ambavyo vinatoka katika mashamba yetu. Mwanadamu naye amesema kwamba hata hiyo haitoshi, anaenda anatengeneza sauce, anaenda anatengeneza spaghetti, anaenda anatengeneza yogurt, anaenda anatengeneza juice. Unajua shetani anajua kwamba Mungu ametupatia vyakula ili vitutie afya, naye kwa sababu anajua kwamba utakapokuwa katika afya yako utaweza kupambanua kati ya kitu kizuri na kibaya. Kwa sababu gani? Unajua ulaji mbaya tumesema kwamba inaleta mafikirio mabaya, naye shetani kwa sababu ya kujua hilo akaviharibu vyakula vya asili, vyakula vyenye kututia afya, akaanza kumpa mwanadamu akili zaidi ya kutengeneza vyakula vya kumdhuru na kumharibu akili yake na mwili yake kwa pamoja. Mnaonaje hivyo? Shetani anajua kwamba atakapokuteka kwa namna hiyo, ndio unaona tunaambiwa kwamba lazima tutengeneze afya zetu, lazima tufanye matengenezo ya afya. Hebu nipatie kitabu cha Methali.
Kitabu cha Methali 3 aya yake ni ya 5, tuende taratibu mpaka aya ya 8. Inasemaje?
Inasema katika Methali 3:5, pumzi ya Mungu inasema Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Ehe. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Ehe.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ati usizitegemea akili zako mwenyewe, kama vile ambavyo nimesema kwamba mwanadamu anategemea akili zake, anaunda kile ambacho kinamharibu, anaachana na kile ambacho Mungu amempangia, anatengeneza kile ambacho kinamdhuru mwili yake. Tuende.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Anasema katika njia zako zote ufanyaje?
umkiri yeye, naye atanyoosha mapato yako.
Ehe. Ati atanyoosha mapito yako.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na nini?
mche Bwana ukajiepushe na uovu,
Na uovu.
Na uovu.
Ehe.
Itakuwa afya mwilini pako,
Ati itakuwa nini?
afya mwilini pako, afya mwilini pako, afya mwilini pako, na mafuta mifupani mwako.
Rudia tena, ati itakuwa nini? Itakuwa nini? Ehe. Na mafuta mifupani mwako. Mche Bwana na kumtegemea yeye, naye atanyosha mapito yako. Lakini mwanadamu ni nani? Mwanadamu siku zote ni wa kushindana na Mola wake, ni kushindana na Muumba. Mungu anatupangia vizuri, mwanadamu anaepuka na kile ambacho amepangiwa na Mungu, anafanya nini? Anatengeneza njia yake. Na ndio unaona katika Methali 16:25. Hebu soma hiyo Methali 16:25. Tunaambia kwamba kile ambacho mwanadamu anakiona kikiwa ni kizuri, ama njia ambayo mwanadamu anakipita, anadhani ya kwamba si njia zote zinaenda kwa Mungu, ama sio njia zote ni nzuri. Hebu soma tusikilize.
Inasema katika 16:25 kitabu ni cha Mithali, iko njia inayoonekanayo
Inasemaje? Ehe. Ati iko njia, na tumeambiwa kwamba Mungu tukimcha yeye, tukimtumainia yeye, wala tusizitegemea akili zetu, atanyoosha mapito yetu. Na hapo inasema kwamba iko njia ionekanayo nini?
kuwa sawa machoni pa mtu,
Ati kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
ati lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ambayo kwa mwanadamu, macho ya mwanadamu inaonekana ni nzuri, lakini njia yake inaongoza yeye katika kuwa wapi? Kwenda mautini. Ni kwa nini nimetoa somo hili? Ni kwa sababu tumeambia kwamba hakuna vile ambavyo tutaweza kupeleka injili ambayo ni mkono wa kushoto wa nini? Ni mkono wa kushoto wa, yani injili ni mkono wa kushoto, lakini afya, ujumbe wa afya ama medical missionary ni mkono wa kuume wa nini? Wa injili. Kwa hivyo lazima viendane vizuri. Kila kitu lazima iende kulingana na vile ambavyo Mungu ametupangia. Lazima kwanza tuweze kuangalia afya zetu, kwa sababu hiyo ndio muhimu. Ama nani hapendi kuwa na afya? Nani angependa kuwa anaugua katika magonjwa kila wakati, kila wakati, kila wakati? Kila wakati ni kumeza madawa, kila wakati ni kunywa madawa. Ni nani? Hamna. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia, lazima tuweze kuangalia afya zetu. Lazima tuweze kufanya afya, yaani matengenezo ya afya. Lazima tuweze kuangalia jinsi ambavyo tunatengeneza chakula, jinsi ambavyo tunaweza kuprocess our own food, jinsi ambavyo tunaweza kufanya vyakula ambavyo vinaleta afya, sio vyakula ambavyo zinaharibu afya. Wakati mwingine tukiangalia katika kitabu cha Mika, Mika alituambia kwamba lazima tuweze kutii mambo mawili, na hayo mambo mawili ndiyo inakuwa ni msingi wa mwana matengenezo. Hebu kwanza nipatie kitabu hicho cha Mika, kitabu cha Mika 5 aya yake ni ya nafikiri 4 na 5 hapo. Tuteremke hapo alafu tutaangalia katika kitabu cha Mika.
5:4-5 Inasema, naye atasimama na kulisha kundi lake,
Ehe. Inasemaje? Tunaambia kwamba naye atafanyaje?
Atasimama na kulisha kundi lake
Atasimama na kulisha kundi lake Ati kwa nguvu za Bwana.
kwa nguvu za Bwana.
Subiri kwanza. Huyu ambaye anazungumziwa hapo si mwingine Ila ni Yesu Kristo. Tutajuaje kwamba mwenye anazungumziwa hapo ni Yesu Kristo? Hebu rudi katika aya ya pili. Inasemaje?
Inasema bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ehe. Anasema bali wewe Bethlehemu Efrata, ehe.
Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Ehe. Ati kutoka kwako atanitokea mmoja ambaye atakuwa ni mtawala wa nini?
wa Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Ehe. Ati matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale. Ngoja kwanza hapo. Ni nani huyu anazungumziwa hapo ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale? Yesu Kristo. Rudi sasa katika aya hiyo 4.
Inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Ehe. Naye atasimama na kulisha kundi lake katika Bwana.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao atakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, na mtu huyu atakuwa amani yetu.
Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Na mtu huyu atakuwa amani yetu.
Wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji saba juu yake.
Ehe. Twende. Twende. Ehe. Sikiliza hapo, ewe uliye unayenisikiliza. Wewe unayenisikiliza, nataka usikie hapo. Amesema kwamba atafanya nini wachungaji wangapi?
Inasema na mtu huyo atakuwa amani yetu wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu,
Ehe. Ehe. Soma tu vizuri vizuri. Ehe. Ehe.
na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji saba juu yake
Ehe. Ataondokesha wachungaji wa saba juu yake, alafu ati na
na wakuu wanane, wanane, wanane,
wakuwa kuna wachungaji wa saba alafu wakuwa
nane.
hivi. Nikuulize wewe, unajua wachungaji wa saba ni kina nani? Unajua hivyo? Wachungaji wa saba ni kina nani? Tunaambia kwamba tuko na misingi ambayo ni misingi mingapi? Misingi ngapi?
Seven Pillars.
Ya nani? Ni ya kanisa zote.
Adventism.
Hebu enda katika Methali 9 aya yake ni ya kwanza hapo. Itatuambia hao wachungaji wa nane ni nani. Tunaambia kwamba kuna wachungaji wa saba, alafu kuna wakuu wa nane. Tuende. Ehe.
Hekima ameijenga nyumba yake.
Hekima. Kwanza tunajua kwamba hekima hapo ni nani?
Ni Kristo, ni Kristo.
Hekima hapo ni nani? Ni Kristo. Kristo amejenga nyumba yake, alafu
Amezichonga nguzo zake saba.
amezichonga nguzo zake saba. Katika Mika anatuambia kwamba ako na wachungaji wa saba na wakuu wa nane. Sasa tumekubaliana kwamba hiyo ndio misingi saba ambayo inamuongoza mwana matengenezo, na wakuu wa nane nao ni kina nani?
Eight L eight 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 laws of health.
Ati nani?
Eight L laws of health.
The eight laws of health. Hebu nipatie katika roho ya unabii. Kitabu kinaitwa Ministry of Healing 127 paragraph 2 nadhani. Tunaambia kwamba kuna wakuu wa nane ambayo sasa inalinda mwana matengenezo. Sasa kuna wachungaji wa saba ambao wanachunga wana matengenezo. Pia kuna wakuu wa nane ambayo inamuongoza nani? Mwana matengenezo, MH 127 paragraph 2. Sasa kuna wachungaji ambaye ni nguzo saba ambayo ndio muongozo wetu. Alafu kuna wakuu wa nane ambayo ni wakuu ambao wanatuongoza katika kuzilinda nini? Afya zetu. Sasa utakapokosana na hao wawili, wachungaji na wakuu, ujua kwamba utakuwa nje katika kanisa la Mungu. Katika MH 127 paragraph ni ile ni ya kwanza ama ya pili? Nafikiri ya pili.
Ya pili.
Ya pili inatuambia nini?
Pure air.
Hiyo ndio wakuu wa nane ambao Mika anazungumzia. Ya kwanza ni pure air, sunlight. Si tulishapanga wakati wa makambi. Sasa nafikiria kwamba kila mmoja ako naye.
Pure air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet and use of water. Alafu ya nane, trust in divine power. Hao ndio wakuu wa nane ambayo inamuongoza mtu. Ndio unaona kuna wale ambao wanavunja sheria ya afya wanakuwa nini? Wanakuwa mvunja sheria? Hapana. Wale ambao wanavunja sheria za afya wanakuwa wagonjwa. Ukivunja sheria ya afya unakuwa nini? Na ukivunja kwanza sheria ya wachungaji wa nane unakuwa umepotoka, si ndio? Na ukivunja sheria ya afya utakuwa mgonjwa. Kwani kuwa mgonjwa ni kukuwa nini? Ni kukosa. Kwani what is the tulipata vizuri sana definition ya disease. Unajua kuna ile literal ya disease. Unajua disease ni kama kusema kwamba katika hii kikundi kuna disunity. That means we lack now in disease kuna is na dis, si ndio? Alafu kuna tukiunganisha sasa dis na is. Is ni kusema aje? When you are at ease, umetulia, uko sawa, afya iko sawa. Lakini tukisema kwamba this is, that means you lack what? Easiness in your body. Alafu tukapata kwamba kwanza disease is the breaking of what? Najua tusipoangalia sana mambo matengenezo ya afya, hata tunaweza enda mpaka mwisho na ikuwe ni kazi bure. Tunaambia kwamba disease is breaking of the health what?
Health laws. Laws.
Yeah, hiyo ndio nilikuwa nataka. Sasa ukivunja sheria ya afya utakuwa nini?
Mgonjwa.
Utakuwa nini? Utakuwa mgonjwa. Na ndio unaona katika dunia watu wengi, tuliambiwa na mzee hapa aliyekuwa anafundisha hapa, akasema kwamba uzuri Nakuru, nimeona Nakuru watu hawako wagonjwa, watu ni wazima kabisa. Si ni kweli tuko wazima? Si hapo ni amen? Ni amen? Hiyo ni amen kweli? Watu kweli hawako wagonjwa katika Nakuru hii. Si wamesema kwamba Nakuru is the cleanest city, si ndio? Lakini sasa niulize, hamna wagonjwa? Utakapoenda pale medical, utakapoenda pale Mediheal, uende Annex, uende mahospitali yoyote yenye imejaa katika city hii, hakuna wagonjwa wako?
Wako wengi.
Nipatie kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, nafikiri 11:29. Tuweze tuangalie tu pole pole jinsi ambavyo tunastahili kufanya ili tuweze ku maintain our health, ili tuweze kuendeleza afya zetu. Tutaendelea kutengeneza afya zetu ama mambo ya ulaji wetu. Kwa sababu gani?
Inasema katika 11:29 kitabu ni cha Wakorintho wa pili, ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikanibidi kujisifu.
Nadhani ya kwamba wa kwanza itakuwa vizuri, sababu naona hapa ileti kile ambacho nilikuwa ninaazimia.
Wa kwanza ngapi?
Wa kwanza 11:29.
Oh, 11:29. Inasema maana alaye na kunywa
Inasemaje? Hapo sasa vizuri. Imesema ya kwamba maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Ati nini?
Hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Kwa hivyo utakapokula ujue ya kwamba chochote utakapokula unakula na kunywa hukumu ya nini?
Ya nafsi yako.
Nafsi yako. Sasa niulize, utakapokula nyama utakula na kunywa nini? Hukumu ya nini? Nafsi yako. Sasa wale ambao wanakula ovyo ovyo hawajui ya kwamba wanakula na kukunywa hukumu ya nafsi zao. Tuende. Inaendelea kusema nini?
Inaendelea ikisema, maana Alaye na kunywa
Maana alaye na kunywa,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, na kutokupambanua ule mwili.
tuende, ati na kutokupambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu,
Ati kwa sababu hiyo, sikiliza, kwa sababu hiyo, nataka usikilize, kwa sababu hiyo kwenu, ehe,
wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, walio hawawezi na dhaifu,
ati nini? Walio hawawezi na dhaifu.
na watu kadhaa wa kadhaa wamelala,
Ati wengine wameshafanya nini?
wamelala.
Kwa kukula na kunywa bila kutokupambanua, si ndio? Tunaambia kwamba utakapokula bila kuwa na kiasi, ujue ya kwamba kuna kwa ajili ya hiyo matokeo yake ni wale ambao unakuta wale ambao wamekuwa hawawezi na wadhaifu, na hata pia wengine washafanya nini? Wameshazikwa. Wameshafanya nini? Inatokana na nini? Kukula. Kukula ovyo ovyo inatokana na hiyo. Lazima kwanza tuangalie. Lazima uangalie kile ambacho kinaingia katika sufuria yako. Lazima uangalie nini? Kile ambacho kinaingia katika sufuria yako. Kile ambacho kinapikwa ndani ya sufuria. Tutaingia hapo mbele tuangalie. Tuangalie kile ambacho kiko sufuriani nini. Hebu tuende katika kitabu cha Pambano Kuu. Katika kitabu cha Pambano Kuu sura ni ile ya 32, 32. Page yenyewe little page ni 430. Lakini katika mabano ni 518 na 519. 518 na 519. Nataka tuangalie katika kitabu cha Pambano Kuu. Inasema kwamba ni nani amebeba Pambano Kuu yake hapa? Asanti. Mwingine? Tuko na mapambano kuu ngapi hapa katika kanisa hili? Haya. Haya, sawa tu. Sawa. Unajua semekana kwamba wale ambao hawasomi wataingia katika mtego wa nani? Wa shetani. Tumekuja kusoma ama tumekuja ku kill time? Tumekuja kusoma. Sasa katika Pambano Kuu 519, nafikiri katika Great Controversy ni 518 paragraph 3. I think ni paragraph 3. Inasema kwamba 518 paragraph 3. Itakuwa ni vizuri pia watu wenye wako katika mtandao waweze kusaidika. Tusiwe tunasema mambo ambayo haiwezi ikawasaidia wengine. 518 paragraph 3. Hapa again Satan. Again Satan. Ni 519. Okay. 519 paragraph 4. Paragraph ni paragraph 1. Ah, vizuri. Inasema hivi, tena shetani anaona watumishi wa Bwana wakiwa wamelemewa na mzigo kwa sababu ya giza la roho ambalo limewagubika watu. Kusikiliza maombi yao kwa bidii kwa ajili ya kupata neema ya Mungu na nguvu ya kuvunja hali inayosababishwa na nguvu za shetani za kutokujali. Tuko pamoja? Za kutokufanya nini? Alafu nini ingine? Uzembe na ulegevu. Kisha kwa ari mpya hufanya ujanja. Nataka usikilize hapa we. Nataka usikilize vizuri. Anasema kisha katika ari mpya hufanya ujanja, huwajaribu watu katika kuendekeza uchu wa chakula. Ati uchu wa nini? Sikiliza hila za shetani. Sikiliza mpango yake hapa. Anasema kwamba hujaribu watu katika kuendekeza uchu wa chakula au kwa mambo ya kujifurahisha, na hivyo kupowezesha fahamu zao kiasi kwamba wameshindwa kupambanua mambo muhimu sana ambayo wanapaswa kabisa kuyafahamu. Ati katika ari mpya shetani anafanya nini? Analeta uharibifu wa utengenezaji wa afya ambayo watakapoweza kukunasa wewe, ataweza kukuharibu akili kiasi kwamba hautaweza kupambanua kati ya kitu kizuri na kibaya. Kuna ile quote ambayo Ndugu yangu Robert huwa anapenda kutoa hapa. Inakuwa 1S what? Ni 1SP ama ni gani ile ya erroneous eating leads to
CD 4 4 4
erroneous eating and drinking leads to,
erroneous
ninajua ni 4 4 4 paragraph 3.
4 4 paragraph 3 C.
Ni paragraph 3, si ndio? Tunaambia kwamba ulaji na unywaji ambayo ni ovyo ovyo itakusababisha ufikirie mafikirio mabaya na utende mambo mabaya. Kwa hivyo lazima kwanza tuangalie shetani katika Pambano Kuu. Tumeambia kwamba mjumbe wa Mungu Ellen anasema shetani analeta ari mpya katika uchu wa chakula. Sasa shetani asema kwamba anakuja kuharibu matengenezo ya afya alafu akose. Yaani anajua kabisa ya kwamba katika kuharibu matengenezo ya afya ataweza kujipatia watu makundi makundi. Alafu niambia kwamba utaweza kutoboa bila kutengeneza afya? Wezi. Na ndio unaona wakati wa mtu ambaye anaitwa Samson, Mungu kupitia kwa malaika wake alimtuma kwa mzazi wake Manoa, akamwambia kwamba lazima kwanza wakati utapata mimba usitumie vinywaji, usitumie divai, usitumie kila kitu ambacho ni nachizi. Vile vile hata wakati wa kuzaliwa kwa mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, Mungu aliweza kutuma kwa ujumbe, yani alituma ujumbe kwa malaika akamwambia kwamba aweze kuepukana na vyakula aina fulani. Kwa sababu gani? Anajua kwamba yule ambaye atakuja kuzaliwa ni wale ambao walikuwa wameshawekwa nini? Nadhiri. Pia na Yesu, si ni hivyo vile vile? Maria aliambiwa aje? Aachane na vitu vingine, aachane na kukula kila kitu. Lazima kwanza, kwa sababu anajua kwamba yule atakayezaliwa. Sasa ikiwa matengenezo ya wale ambao ni wanathiri waliweza kutengenezwa ndani ya tumbo la mama yao, alafu niambia kwamba wewe umekula vibaya sana katika takriban miaka 30, miaka 40, uniambia kwamba ni nini kitasababisha wewe usikuwe mgonjwa? Ni nini kitasababisha wewe usikuwe mgonjwa? Ni nini iko? Hakuna kile ambacho kitaweza kukusababisha wewe usiwe mgonjwa. Lazima tuangalie sana kile ambacho tunatia katika midomo zetu. Sasa Mungu katika mpango wake wa kwanza alitupangia. Unajua mtengenezaji wa gari, mechanic, kama wale ambao wanafanya automotive, anapounda gari, anaunda gari akijua kwamba lazima kitatumia hiki, kitatumia hiki. Yani kunakuwa na petroli, petroli inakuwa kama nini? Ya kuipa nguvu, si ndio? Alafu kuna oil, alafu kuna nini? Kuna vitu kadhaa, hata maji, si kuna maji. Sasa wewe kwa sababu ya akili yako mbovu, wewe unaweka diesel mahali pa petroli, itaenda? Utaharibu nini? Alafu Mungu anajua kwamba ametengeneza, amemuumba mwanadamu na anajua kwamba mwanadamu atahitaji hii na hii ili akuwe katika hali ya afya milele. Alafu mwanadamu kwa sababu ya kiherehere yake, unajua kuna vitu vyenye tunafanya kiherehere kabisa. Yaani unaenda unachukua yogurt. Umeshaangalia vile yogurt inaundwa? Najua watu wanapenda ati ni kwa sababu ya kupenda mtoto wako sana. Unaenda pale supermarket unachukua yogurt. Unajua yogurt ni nini? Ukiangalia venye yogurt inatengenezwa, si wanasema ni maziwa? Si wanasema ni maziwa? Niwaulize, kweli hivi ni maziwa? Sasa wanaunda na machemicals. Sasa wakati atatengeneza, unajua nilisoma mahali fulani katika kitabu cha mjumbe wa afya moja alisema kwamba kuna chakula ambacho ni kizuri na ni kitamu katika mdomo, lakini itakapoingia ndani ya mwili wako ni sumu hatari ambayo inaharibu kila kiungo ndani ya mwili wako, lakini kwa mdomo ni nini?
Ni tamu.
Sasa Mungu akatupangia, akajua kwamba mwanadamu ili aishi miaka mingi akiwa asumbuliwi na magonjwa. Unajua mpango ya kwanza ya Mungu kwetu ni tusiwe wagonjwa. Sijui kama mnajua hivyo. Sasa akatuumbia, hebu nipatie katika kitabu cha Mwanzo 1 aya 29. Tuangalie vizuri.
Mungu alitupangia nini? Alikuwa ametupangia nini mwanzo? Alafu tukapiga kona wapi? Soma.
Inasema katika Mwanzo 1:29, Mungu akasema, tazama, nimewapa mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ehe. Soma. Ehe. Tazama. Ehe. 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 Ndicho kitakuwa nini?
Chakula chenu.
Ati ndicho kitakuwa nini? Chakula chetu. Nini na nini hapo? Mungu alikuwa amesema kwamba lazima nafaka, yaani alikuwa ametuambia kwamba tukule greens, nafaka na nini? Na nini hapo? Unajua sitaki niwe ninasoma tu. Unajua sisi huwa hatuhubiri, huwa tunafundisha. Na wenye wanafundishwa huwa wanashika. Katika aya hiyo imesema kwamba Mungu ametupatia nini? Mche utoao. Ehe. Ati na nini? Na miti inayotoa nini? Kwa hivyo kulikuwa na mche alafu kuna nini? Sijui kama tuko pamoja. Kwanza tutaangalia kama tulikuwa tumepewa. Hebu soma katika Kiingereza. Unajua kuna wakati tulifanya mjadala, mtu akaniambia hapana, herbs kwanza hatukuwa tumepewa, tulipewa baada ya kuasi. Hebu soma katika Kiingereza hiyo. Ehe. Katika Kiingereza inasema nini? Mwanzo 1:29.
Inasema katika Mwanzo 1:29, I have provided all kinds of grain and all kinds of fruit
Ehe. Ehe. All kinds of grains and all kinds of fruits for you to eat.
for you to eat.
Ehe.
But for all the wild animals and for all the birds, I have provided grass and leafy plants for food.
Ehe. Ehe. And left.
And left.
Hiyo kwanza ni kitabu gani hiyo?
Hii ni Genesis. Hii ni Good News.
Ni Good News. Hebu soma katika King James. Kuna kitu imepotea hapo. Kuna kitu haikuji hapo.
Inasema And God said, behold, I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed, to you it shall be for meat.
Ehe. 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 It shall be for Ai, sijui kama umekutana hapa hapo.
Meat. Ni hapa. And God said, behold, I have given you every herb.
Ehe. Every herb, si ndio? Kwa hivyo chakula hicho chenye tulipatiwa, kile ambacho tungekula matunda na kadhalika, na ndio unaona yani dawa ambayo ni ya muhimu sana kuliko zile conventional medicine. Unajua kuna zile za kidunia. Sasa kuna za Mungu ambazo tuna obstruct kutoka kwa mimea na kutoka kwa matu, na ndio unaona utakapokula matunda kama machungwa, kama inaitwa nini, bitter melon, ni bitter melon ama inaitwaje? Ni watermelon. Ah, achana watermelon. Nataka hizi zile zenye zinaua kwanza homa kama ndimu, si ndio? Lemon na nini, hizo vitu zote. Yaani Mungu alituumbia chakula ikiwa ndiyo chakula na nini?
Dawa.
Na dawa, si ndio hivyo? Hata kwanza hivyo ndo maandiko yamesema. Halafu sasa mwanadamu anakuja anaunda chakula ambacho ni chakula na ni sumu. Unaona aje? Unaona aje? Sasa hebu tuangalie katika hiyo Mwanzo. Mwanzo 3 aya yake ni ya 17 na 15. Inatuambia nini? Hiyo ni baada ya kuasi sasa.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya miti ambayo nilikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa,
Ehe. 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 Ndiyo. Ati ardhi imefanya nini?
imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Tuende. Ehe. Ehe. Ndiyo. Michongoma
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
na miba itakufanya nini? Kwanza hapo, achia hapo kwanza. Nafikiria kwamba message already ni sent. Kenye kimefanyika hapo sasa, mwanadamu ameongezewa dawa sasa. Unaona hivyo? Hapa utakaposoma katika Kiingereza inasema kwamba sasa ameumbiwa haba haswa, na ndio unaona katika hali yetu hii Katika maisha yetu ya sasa. Mimi nakumbuka wakati nyanya yangu nilipokuwa mgonjwa, ninapoenda kwake na anajua kwamba niko mgonjwa ama awe ametutembelea kwetu, akute mmoja anakohoa, akute mmoja akona fever, yeye hakuwa anasema apelekwe hospitali, yeye alikuwa anasema nipatie jembe na nipatie jembe na sufuria. Anatembea, anaenda anaangalia miiba, sijui kama mnajua hivyo, anaenda anachimba mizizi ama anatoa nini, anatoa maganda yake, analeta, anakuja anachemsha, anatuchemshia, anatupa, tunakunywa na tunapona. Amen. Sasa mwanadamu sasa, saa hii mwanadamu anagonjeka, mwanadamu anaumwa na kichwa. Badala ya kwanza aangalie chanzo cha kuumwa na kichwa ni gani, yeye ashakimbilia hospitali. Unaona hiyo? Ili umwe na kichwa, ili mwanadamu aumwe na kichwa, kuna sababu nne ambazo kitasababisha, ni zaidi ya nne, lakini kuna meja ambacho kinasababisha mtu aumwe na kichwa. Kwanza, ukosefu wa maji katika mwili. Haukunywi maji ya kutosha. Umevunja sheria moja ya wale wakuu wa nane. Haunywi nini? Maji. Si kuna maji? Sasa kwa sababu ya kutokunywa maji umegonjeka, yani unasikia unaumwa na kichwa, unakimbilia mara moja. Unakimbilia painkiller kama inaitwa diclofenac, kuna Action, kuna paracetamol, kuna inaitwa nini? Si mniambie hizi madawa hii. Hii yenye kwanza inauzwa over the counter. Hii yenye unapata kila pahali. Alafu Panadol Extra, hizo Karuma, hizo zote. Mtu ashakimbilia na anapona. Alafu kuna sababu nyingine ya pili ambayo kitasababisha wewe umwe na kichwa. Kwanza unakosa hewa safi. Utaumwa na nini? Labda unasafiri, ndio unaona wenye wanasafiri sana sana wanapofika mahali wanafika wanasema, hey, nasikia nagongwa na kichwa. Kwa sababu gani? Unajua kule katika gari kuna kupumua, yaani mmefunga gari vizuri, hakuna hata madirisha yamefunguliwa. Sasa mnapumuliana huko ndani. Kuna wenye wameweka maperfume, huyu ameweka perfume yake, huyu ameweka perfume yake, naye kuna perfume ya mdomo, kuto brush meno, yaani kila kitu imejaa hapo ndani. Unapotoka tu katika gari unasikia ai, unagongwa na kichwa, unakimbilia mara moja na unapona. Nawaambia. Halafu kuna sababu nyingine tena ya kuumwa na kichwa nini? Stress. Si utaumwa na kichwa. Kuna sababu gani tena ya kuumwa na kichwa? Nishasema kunywa maji. Ni nini ingine?
Mtu akikuwa njaa.
Kuna meja yenye nilikuwa nataka meja. Sasa achana na hiyo. Sasa utakunywa mara moja, ukunywe paracetamol yako na upone. Lakini ni hivi kweli niulize, umeumwa na kichwa wewe Jackson ukiwa haujakunywa maji. Utakapokunywa paracetamol ama Panadol Extra, sijui kama hiyo Panadol Extra itakupatia lita 2 ya maji ndani ya mwili wako. Mwili inataka maji, wewe umeipea dawa. Umepea nini? Umepewa dawa, lakini si kwa katika hiyo. Tumesema kwamba lazima tuweze kuangalia magonjwa ambayo tunaleta sisi tunajiletea wenyewe. Hebu tuende katika Wafalme wa Pili 4 aya yake ni 40. Kila ambacho huenda hata sasa saa hii kenye unapika kwako ama kenye kinapikwa kwetu, tunaunda magonjwa ya baadaye. Na ndio unaona watu baadaye huwa wanagonjeka wakifikia miaka wa kuzeeka, ya uzee uzee kuanzia 50 kuendelea, ndio unaona wanasumbuliwa na magonjwa. Unajua hii vitu ni literal. Ama ni nani hajaiona vitu kama hivi? Si wazee huwa wanagonjeka sana, wanahamishwa kutoka hospitali hii kwenda hospitali hii, kwenda hospitali hii, kwenda hospitali hii. Na unajua hao madaktari ni wajanja sana. Wanapoona ya kwamba hakuna matumaini, wanasema endeni mkamtafutie nini zile matibabu ya kienyeji. Mbona kwanza wakati wa kwanza hawasemi hivyo? Halafu angalia kwanza, unakuta katika hospitali unapogonjeka gout, unapogonjeka magoti yako, unapoenda hospitali wanakupea dawa. Kwanza hawakuambii uachane na nyama, hawakuambii chanzo cha kugongwa na gout, hawawezi kukuambia. Sasa watangoja wakati umelemewa kabisa ndio wakwambie wewe unakula nyama, na unamwambia yeye nakula, nararua nyama kweli kweli. Anakuambia kwamba sasa Epukana na nyama ambaye ni red meat. Si wanasema red meat na nyama choma sana sana uachane nayo. Hiyo ndio inaleta hii gout. Lakini ukitaka kukula nyama juu umezoea, we kula white meat kama kuku na kadhalika. Lakini sasa wakati kitaumana zaidi ndio ataenda kuambia nini? Achana na nini? Achana na nyama. Lakini wakati imeleta harm, very serious harm katika mwili wako. Lakini kama ya kwanza angekuta kwamba umegonjeka, yes, uko na gout, na anajua kwamba chanzo chake ni nini? Ni nyama. Akwambia achana na nyama yoyote. Ni nini kitafanyika? Unaweza hata ukapona kabisa na usahau na mambo na gout. Lakini kwa sababu anajua kwamba lazima dawa zao ziende, lazima kampani yao iendelee kutengeneza profit. Unajua anasema kwamba a patient treated is a customer lost. Nani anaweza taka kufungua biashara na apoteze wateja? Ni nani? Sasa lazima wakudanganye, wasikupee chanzo cha kuumwa. Na ndio unaona utakapokuta katika mahospitali watu wamejaa huko magonjwa mbalimbali. Soma andiko hiyo.
Inasema katika ile 40 kitabu ni cha Wafalme wa Pili.
Ehe. Twende.
Inasema basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Ehe. Ili wale ikawa
Ikawa walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele
ehe, wakapiga kelele. Yani watu wameandaliwa chakula, kulikuwa na karamu iko hapo, watu wamepakuliwa chakula kutoka katika sufuria ambayo ilikuwa imepikiwa, kwa sababu kinatumika sufuria kupika, si ndio? Sasa watu wanapopakuliwa chakula waliona nini?
wakasema,
Wakasema nini? Wakasemaje?
mauti imo sufuriani, sufuriani.
Ati mauti imo wapi? Wakati ule na wakati huu iko tofauti. Huenda ikawa kwamba unapika sumu ama unapika mauti ukidhani kwamba unapika chakula. Alafu nini kikafanyika?
Niendelee kisema, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Ndiyo. Leteni unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Ehe. Ehe. Ili wale. Achia hapo. Nafikiri tumepata kwamba mauti imo wapi? Imo sufuriani. Imo wapi? Imo katika sufuria. Hebu niwaulize, unajua hizi vitu tukigusa kwanza mambo ya afya, lazima kwanza chakula kipewe kipaumbele. Na ili chakula kipewe kipaumbele, lazima kwanza tuangalie chakula kinakuzwa wapi. Unajua Mungu alitutakia kila kitu tuweze kutoa katika ardhi. Hebu nipatie kitabu cha Zaburi ninapoenda kumalizia. Zaburi 104 aya yake ni ya 14. Inasema nini?
Inasema.
Tunaambia kwamba lazima kila kitu tutoe katika ardhi. Sisi wenyewe tumeumbwa katika udongo, ardhi. Na ndio unaona mwanadamu ako na madini, yani mwanadamu ambaye ako na afya. Tuko pamoja eh? Happy Sabbath. Mwanadamu ambaye ako na afya lazima ako na madini 92. Ati ngapi? 92 ndani ya mwili wake. Sasa katika ardhi kuna hayo madini, na ndio unaona tunasisitizia ya kwamba lazima tukule mazao ambayo yanakuzwa mashambani, kwa sababu yanatumia yale madini. Utakuta katika mafruits kuna madini mbalimbali, katika kale ama katika greens kuna madini mbalimbali, kwa sababu hayo madini yanatusaidia. Alafu uangalie mwanadamu, shetani naye unajua analeta badala yake. Yaani shetani anaona mwanadamu anaenda vizuri, analeta badala yake. Sasa ukiangalia hata katika hii Ken Salt, nilienda nikafanya utafiti nikasikitika sana. Nikasikitika kweli kweli. Katika Ken Salt utakuta iko na madini mbili tu. Madini ngapi? Gani na gani? Sodium. Kwanza sodium ni group 1 element ya metals. Si ndio? Very reactive. That is why unaona wakati tulitengeneza practical supper, tuliweka chumvi katika nini?
Tuliweka katika nini? Unajua, ninataka niwakumbushe haya maneno tena, najaribu kuwakumbusha. Tutawapa radhi wale ambao hawakuwa katika kambi, lakini wenye mlikuwa, kwanza nyinyi wote ndio mlikuwa, ni wachache tu ndio hawakuwa. Sasa nauliza, mzee alipokuwa hapa aliweka chumvi ndani ya nini? Maji.
Ya soda.
Yeah?
Yes.
Wewe mumenyamaza jamani.
Ndani ya soda.
Aliweka ndani ya soda, kukatulia tuli, si ndio?
Hapana.
Kulifanyika nini?
Ukachemka.
Sasa katika chumvi kuna kitu ambacho inaitwa sodium ambayo ni group 1 element ya metals, ambayo wale ambao mlienda shule mnakumbuka, it is very reactive. It is very highly reactive. Alafu kuna chloride ambayo ni chlorine, si ndio? Sasa hayo madini ni madini mawili ambayo Ken Salt imebeba. Alafu mwili yako inataka 90, umebakisha zingine. Hiyo itakusaidia? Haiwezi kukusaidia. Haiwezi kukusaidia. Tutakuja kuangalia siku moja chlorine na madhara yake. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema katika 104:14 kitabu ni cha Zaburi, huyamesha majani kwa makundi,
Ehe. Soma. Ati huyamesha majani kwa makundi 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 makundi. Kuna sukuma, kuna spinach, kuna terere, kuna simuniambie mengine.
masosa,
Ehe. Mumenyamaza gani ingine hamjui vyakula?
Mnagu.
Kuna managu, kuna nderema, kuna nini?
kunde.
Kuna saga na nini ingine? Kuna misheveve na nini ingine?
Mto.
Kila kitu ameyamesha majani makundi makundi, alafu
Inaendelea ikisema huyamesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
ehe, ehe, ati na maboga kwa matumizi ya mwanadamu. Hebu soma katika Kiingereza, nasema he caused the rain, he caused the what?
The grass.
The grass to he caused the grass to no, kuna kitu hapo. Hebu soma vizuri. He caused, hebu soma Maita katika King James. King James ndio tuna
104:14 inasema he causeth the grass to grow for the cattle
ehe, inasemaje? He caused the grass to grow for the cattle
and herb for the service of man,
and an herb for the service of.
that he may bring forth food out of the earth.
Hiyo ndio kwanza muhimu nilikuwa nataka. Kwanza, that he may bring forth food from the.
From the heart.
Sasa acha niwaulize, sijaiona nyama ambayo inapandwa. Umeona nyama ambayo inapandwa? Nani ako na mbegu ya nyama? Niende nikapande kwangu nivunage. Yeah? Yaani sijawahi ona. Alafu mwanadamu anaachana kile ambacho kinamea, anaenda kile ambacho kimefanya nini? Kimeuliwa. Na mnaona vitu ambazo zimekuwa strangled. Si ndio? Ni ile muda wangu umeisha. Tutakuja kuendelea siku ingine, tuendeleze hapo. Sasa kila kitu ambacho tunastahili kukula lazima tuangalie, tukipime ni nini kile ambacho kinasababisha mimea isimee, kwa sababu unajua tumeroga udongo, ililaaniwa, sisi tumeiroga. Unajua hivyo, ardhi ililaaniwa, sisi tumeiroga ardhi. Unajua na ujue wachawi tumesoma katika Wagalatia, and the sorcerers, witches. Hiyo ndio tabia ya mwili, na watarithi nini? Ufalme wa mbinguni. Na ukumbuka kwamba tumeroga ardhi. Ni nini kinasababisha mimea isikue nzuri, yani isikue na mazao mazuri? Ni nini?
Chemicals.
Chemicals, fertilizer. So tunaweza sema kwamba udongo huo umekosa nini? Madini, si ndio? Lakini kuna zile ambavyo vimemaintainiwa, ukipanda chochote kinakuwa sawa. Sasa kiko na madini, kile ambacho kinasaidia mimea kukua. Sasa katika vyakula ambavyo tunakula, tunajua kwamba inatusupplyia katika miili yetu. Mungu alikuwa anajua kwamba mwanadamu hastahili kwenda katika hospitali adungiwe vitamin E. Tunatoa vitamin E wapi? Katika fruit. Vitamin D. Sasa siku hizi unaona mtu anaenda anaongezewa madini ndani ya miili, ama mjui anadungiliwa.
Sasa alijua kwamba mmea utakapokuwa vizuri itakuwa ikiwa imejaa madini ambayo mwanadamu na wanyama inafanya nini? Wanastahili wakuwe naye katika miili yao. Na ndio unaona katika hali yetu si ni kina nani wanagonjeka sana? Wanyama wa mwituni. Unajua hao wengine wenye tunawafuga tumewaweka katika lifestyle yetu. Najua hivi tumewakoroga mpaka wamekorogeka kweli. Si wamekorogeka kama mbuzi, kondoo, ng'ombe. Ng'ombe wenye tunaweza sema saa hii ni ng'ombe ambaye ilikuwa wakati wa Nuhu. Si ni ng'ombe mwingine hata Noa akiweza fufuka saa hivi ataweza shangaa sana aseme hii si ile dunia niliacha Bwana. Hii ni nyingine. Sasa tumewakoroga. Nauliza, wanyama wa mwituni na sisi kina nani wanagonjeka sana? Kwa nini? Tulitoka kukula kwa sababu najua majani ambayo yako msituni inaliwa na ndovu, inaliwa na tembo, ni tembo ama ni nyati, inaliwa na yani wanakula kile chakula ambacho waliumbiwa na Mungu. Yani utakuta wild beast wanahama katika Serengeti, wanaingia wapi? Wanaingia katika mbuga ya Tsavo ama wanakuja Kenya. Wanatoka katika Tanzania wanavuka kwa sababu ya wanatafuta nini? Wanatafuta chakula chao. Huwezi pata kwamba ati sasa chakula kimekosekana waanze kuwinda swara. Tuko pamoja? Sasa wao wanaishi miaka mingi, isipokuwa ni kwamba vile tu lifespan yao ni fupi, lakini wameishi maximum ya maisha ambayo Mungu aliwapatia, isipokuwa tu ni ile sasa kwa sababu ya madhambi zetu tuliwasababisha hata wengine wanararuliwa na kama simba na tiger na kadhalika, si ndio? Lakini wali maintain hiyo. Lakini mwanadamu saa hii najua kwamba tukitembea, that is why unaona changamoto ni kuona matengenezo. Robert siku nyingine hapa alisema alikuwa anaalikwa makaramu zile masherehe za familia, lakini sasa ilibidi hata kwanza haendi, yeye alichoose kabisa haezi taka kwenda tena. Kwa sababu gani? Anaenda anaharibu kule, kwa sababu yeye anaambiwa tukuwekea hii, yani au unaweza kosa hata kujiserve chakula katika zile nini dishes. Kwa sababu gani? Ukiangalia kila kitu hapo haustahili kuingiza ndani ya miili yako. Sasa unakuta wanadamu wametoka katika ile diet Mungu aliwapatia, sasa wanaishi katika hali ambayo wewe wenyewe wamejichagulia. Nyama na sosi na nini hizi zinapikwa spaghetti. Si kuna hivi vitu mingi mingi kama nini? Nini hizi zinapikwa siku hizi ya ajabu yenye haikosi kwa menu ya sherehe. Kwanza nyama ni ya kwanza, si ndio? Na nini ingine? Kuna soda, si kuna soda? Soda Soda kuna, yani kuna juice hizo zote ambazo zinaleta madhara katika miili yetu.
Juice.
Sasa mwanadamu amependa vitu tamu tamu bila kujua kwamba kuna repercussions, si ndio? Sasa tunastahili sana kuangalia jinsi ambavyo tunakula. Lazima tukue na kiasi, lazima tukue na imeitwa abstemiousness. Lazima kwanza tukue na kiasi, tusile tukijua ya kwamba shetani kwa kutumia ujanja huo amewanasa wengi, kwa sababu anajua kwamba utakapokula vibaya utaenda usini, utaenda usherati wako. Na ndio unaona katika zile sehemu za kuchoma nyama, kunachomewa nyama hapa, ni nini inakuwa karibu na hapo? Pombe, si ndio? Na baada ya pombe ni nini inakuwa karibu na hapo? Ate? Kwani mnaogopa nini? Sasa unajua mimi sitaki kuinterpret hapo, mnaelewa. Lazima kwanza tuangalie kile ambacho tunafanya nini, na tuombe Mungu sana atusaidie. Kwa hivyo wacha niachie hapo, tutaendelea tena siku nyingine juu hii topic ya afya haiishi. Lazima tufanye matengenezo, na ndio unaona tunahamasisha. Kwanza tulikuwa tumesema kwamba watu wajitolee, na nashukuru sana ndugu Maeta, na ikiwa mimi pia ninapanga niweze kwenda katika kufundishwa Yale maneno mengine. Unajua kuna ile mambo ambayo hatupati katika kusoma. Lazima tuende tuonyeshe na wale ambao wamejaliwa. Watuonyeshe unaweza mix hii na hii, rudisha huko. Tuna mix hii na hii na hii ili iweze kuwa dawa, si ndio? Lazima kila mtu akuwe medical missionary. Hata kama hautaenda kutibu mwingine, lakini at least ujitibu na utibu watu wa jamii yako, si ndio? Si hivyo ndio roho ya unabii nasema? Lazima kila mtu akuwe medical missionary. Lazima kwanza, na ili uweze kuenda kuhubiria wengine lazima ujianze. Utaenda kuhubiria mtu medical missionary na saa hizo unaugua mbaya mbaya, yeah? Ati wewe ni mgonjwa, uko na kansa, na wewe unaenda kutibu mgonjwa wa kansa, hata ataweza kukutrust? Anaweza kukuamini? Hawezi. Lazima kwanza tuweze kujiangalia wenyewe, na zaidi ya mno tuweze ku trust in divine power. Tumtumainie Mungu. Tumeambia tukimtumainia Mungu itakuwa ni afya ndani ya miili yetu. Mungu awabariki na azidi kuwabariki sana. Hebu na tuombe. Mtakatifu, mfalme wa milele zote, tumerudi tena miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani. Tumeweza kujifundisha namna ambavyo tunastahili kutunza miili yetu. Tunaona kuna mpango ambayo shetani amebuni ujanja wake ya kwamba amekuja kuviharibu chakula, vyakula ambavyo wewe ulitupatia ikuwe ni chakula na ni dawa. Yeye ameweza kutuharibia ikuwe sasa ni chakula na ni sumu ndani ya miili yetu. Tunaomba uweze kuendelea kutufunua ili tuweze kujua hila zake zaidi, ili wakati tutaendelea katika kukutumainia, tukutumainie tukiwa na afya zetu. Tunajua ya kwamba tumekukosea kwa sana, kwa vile ambavyo tunakula, kwa vile ambavyo tunafanya, kwa vile ambavyo tunawaza, kwa vile ambavyo tunaenda katika dunia hii, lakini tunaomba radhi kwa sababu sisi ni wanadamu na sisi ni wepesi wa kutenda dhambi. Tunaomba uweze kutuhesabia makosa hayo, bali utuweze kutufuta makosa hayo ili tusikose katika kitabu chako cha uzima wa mbinguni. Tunapoingia katika kipindi chingine, tunaomba tena uweze kututangulia, kwani tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.